Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, wakati mambo ya uwekezaji na zile bilioni 20 zikiendelea kutengeneza headlines kwa upande wa FCC, aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangala hivi leo ametumia fursa na nafasi kuweza kumwomba radhi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hapa namzungumzia Mohamed Dewji. Nasema aliyekuwa kwa sababu hivi sasa kama tunavyojua bado hajateuliwa tena kuwa waziri katika ile baraza la mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter, Dr. Hamis Kigwangala ameweza kuomba radhi na kuelezea kutokana na jinsi ambavyo swala lile ambalo liliibuliwa miezi kadhaa iliyopita lilikuwa sio swala binafsi ama sio swala la kuweza kumshambulia mwenyekiti huyo, na kueleza historia fupi ya jinsi ambavyo alikutana na mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Dr. Hamis Kigwangala ameandika ujumbe huu hapa, nitakusomea kama alivyoandika. Nilikutanishwa na Mohamed Dewji na baba yake Mzee Gulam Dewji. Kipindi hicho tukisupply Mohamed Enterprises Limited marobota ya pamba kutoka kiwandani kwetu. Alikuwa mbunge wa Singida mjini na mimi nikiwa nafanyia kazi ndoto zangu za kuingia bungeni. Kuanzia hapo tulikutana mara nyingi zaidi kibiashara. Mwaka 2010 sote tulibahatika kuingia bungeni, tulijenga urafiki na kushirikiana mambo mengi. Tuliunganishwa na mambo mengi, lakini pia upenzi wa Simba Sports Club, siasa na ujasiriamali. Kwa mahusiano na historia hii haikuwa tabu kumwomba mkopo wa pikipiki tena kwa wa mwezi mmoja tu. Mimi kama mkulima au mfanyabiashara ya mazao ninakuwa na stock ambayo huuza bei zikichangamka, na yeye si mgeni kwenye hili. Ndiyo biashara. Kwa kuwa yeye ni jamaa yangu na ana stock ya pikipiki, kuniazima haliwezi kuwa jambo zito sana. Kama naweza kuweka dhamana wapiganaji mjini, tunafanya sana hili. Kwa wale maskini wenzangu, kukopa ni upiganaji unaosaidia kufanikisha jambo na wala sio jambo la aibu. Kimsingi ni harakati ya kupambana na umaskini. Kama hujawahi kukopa, basi hujapigana ipasavyo. Ongeza bidii, inawezekana. Nilioji maswali magumu sana juu ya mustakabali wa transaction ya Simba. Inawezekana nilimkera jamaa yangu, lakini hakupaswa kwanza kutoa siri za kibiashara hadharani, jambo lililolenga kunidhalilisha. Pili, kuitumia hii situation kutoa majibu ya maswali ya msingi niliyouliza, kunidhalilisha na kunichafua. Nilijua tu ingekuwa ni quick fix ya muda tu, isingesaidia lolote, sababu nilijua kuna mambo mengi ya msingi hayakuwa sawa kwenye transaction ya mchango wa Mohamed Dewji na sio kudharau kwenye hili. Lakini hata yeye na biashara zake wanafaidika na Simba as brand, sio bure tu. Thamani ya Simba sio majengo, ni brand yenye umri wa zaidi ya miaka 80. Tanzania ni lazima uwe na Simba ama wale wengine, hata kama unamiliki timu yako, sio kitu kidogo. Simba ina maslahi ya umma. Ninaweza kusema mengi, lakini sio lengo langu. Nimekuwa nikiwaza juu ya kusameheana, yaishe, tusonge mbele. Naomba radhi kwake na kwa mashabiki wote wa Simba niliowakwaza. Mimi nimesamehe, maisha yaendelee. Kisha akaweka hashtag ya Hamis Kigwangala na kuweka hashtag ya Simba nguvu moja ili maisha yaweze kuendelea. Huu ndo ujumbe wa Dr. Hamis Kigwangala kwenda kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Mohamed Dewji, akiweza kuomba radhi kwa kile ambacho kilijiri miezi kadhaa iliyopita. Kama unakumbuka, klabu ya soka ya Simba ilimteua CEO Barbara Gonzalez ambaye anahudumu kama CEO mpaka hivi sasa, na kipindi ambacho anateuliwa ndipo maswali kutoka kwa Dr. Hamis Kigwangala, kipindi hicho akiwa waziri wa maliasili na utalii, alianza kuhoji kuhusiana na uteuzi wa Barbara, na baadaye ikafikia swala la kuhoji uwekezaji wa bilioni 20 na mambo mengine ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kilimfanya mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Kujitokeza hadharani na kujibu tuhuma hizo, lakini pia akaweka wazi kwamba Dr. Kigwangala alimuomba mkopo wa pikipiki, mkopo ambao haukufanikiwa, na ikaonekana pengine ni personal issues baina ya Mohamed Dewji na Dr. Hamis Kigwangala, kitu ambacho pengine kiliweza kuleta bad blood baina ya pande mbili. Nazungumzia pande ya Mohamed Dewji na wana Simba, lakini pia baina ya Hamis Kigwangala na mashabiki wengine ambao pengine walikuwa wanamjaza ili aweze kuandika vile ambavyo alikuwa anaandika, lakini professionally Hamis alikuwa anaandika pengine kwa kutokana na jinsi ambavyo yeye alikuwa anadhani yuko sahihi, na wengi hawaamini kama alikuwa na background ya mashabiki ambao hawaitaki mema klabu ya soka ya Simba. So far ikawa hivyo, na baadaye kila mmoja akaweza kunyamaza kutokana na taratibu ambazo ziliweza kuintroduciwa kwao. Dr. Hamis yeye aliweza kuambiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi afocus zaidi kwenye mambo ya kampeni na achane na mambo ya kubishana kwenye mitandao, na kitu ambacho tuliona kikifanyia kazi na kuachana na hiyo, na aliahidi kurejea mara baada ya uchaguzi kumalizika na kuibua mambo mengi zaidi kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anaona mwenendo ndani ya uwekezaji wa klabu ya soka ya Simba unavyoelekea. Kwa hiyo katika kipindi hichi ambacho kuna sakata la tume ya ushindani ambao wametoa baadhi ya matamko kuhusiana na uwekezaji ndani ya Simba na kutaka mambo baadhi yaweze kurekebishwa, watu wengi walidhani Dr. Hamis Kigwangala atarejea na kuanza kuyafufua yale ambayo aliahidi kipindi kile cha kampeni kwamba uchaguzi ukiisha basi atakuja ayafufue mengi zaidi ambayo anayaona hayaendi sawa katika uwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini surprise kwa wengi, Hamis Kigwangala amekuja na kutaka mambo hayaweze kumalizika na ile bad blood iliyopo katikati yake yeye na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba iweze kuondoka na waweze kusameheana na kurejesha maisha kama zamani jinsi ambavyo yaliweza kuwepo. Ndivyo jinsi ambavyo imekuwa surprise kwa mashabiki wengi na wale ambao walidhani kwamba Hamis atakuja kuliamsha dude, lakini amekuja na kutumia nafasi yake, uweledi wake na kuona jinsi gani ambavyo huu ni wakati sahihi wa kuweza kuombana radhi na kuweza kuyamaliza matatizo hayo ambayo yameweza kutengenezwa katika miezi kadhaa iliyoweza kupita. Ni kitu ambacho kimewapa faraja baadhi ya wanasimba, kwa sababu ni moja kati ya vipindi ambavyo wanatakiwa kuungana na kuhakikisha kwamba swala hili la uwekezaji linakamilika ili Simba iweze kufanya transformation, lakini pia waweze kutimiza malengo yao kama club, lakini pia waweze kuepusha makundi ambayo yanaonekana kutokea katika kipindi cha hapo nyuma kutokana na swala hili la uwekezaji. Na wengi walikuwa pengine wanamsupport Dr. Hamis Kigwangala, wengi wanasupport upande wa Mohamed Dewji, na ikawa pengine ni makundi ambayo yanaweza kutengenezwa. Kwa hiyo kwa nafasi yake Dr. Kigwangala ameitumia fursa kumwelezea mwenyekiti huyu wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji na kueleza jinsi ambavyo walikutana ni kipindi kirefu, wakawa marafiki, wakaingia bungeni kama wanasiasa pamoja, lakini pia mapenzi ya klabu ya soka ya Simba yakawaunganisha watu hawa wawili sambamba na ubunge wa kila mmoja, ambapo walikuwa wamepata tiketi ya kuiwakilisha jimbo kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2010, lakini Simba Sports Club ikawaunganisha kama mashabiki wa Simba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baadaye wakaendelea na uswahiba wao, urafiki wao, na tulikuwa tunamshuhudia Dr. Kigwangala kwenye mechi za klabu ya soka ya Simba. Aliwahi kuteuliwa kama mgeni rasmi kwenye moja kati ya mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Simba ilicheza dhidi ya Al Ahly kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni watu ambao hawakupaswa kurushiana maneno kwenye mitandao kwa kiasi kile kutokana na historia hii ambayo ameiandika Dr. Hamis Kigwangala. Lakini so far maslahi makubwa ya interest ya klabu ya soka ya Simba ndio ambao yaliweza kufanya hayo yakaweza kutokea, na mashabiki wengi ambao hawakuelewa situation baina ya Dr. Hamis Kigwangala na Mohamed Dewji wakaweza kushabikia na wengine kujitokeza na kutukana matusi kwenye baadhi ya akaunti za watu hao wawili na bila kuelewa watu hao wameweza kutokea wapi. Kwa hiyo hii ni fundisho kwa mashabiki wa mpira, mashabiki hapa nchini Tanzania waweze kuelewa baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinalenga Baadhi ya watu ambao wanahodhi nafasi kubwa kubwa kwenye timu, lakini pia kwenye mashirika mbalimbali na hata serikali pia. Endapo mtu anajitokeza hadharani kuweza kuhoji baadhi ya vitu, tusianze kuchukua upande na kuweza kutukana matusi na kuweza kushabikia mambo ambayo pengine hayana afya katika soka letu, hayana afya katika mustakabali wa taifa letu kama tulivyo nchi ya Tanzania. So far ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo sasa hivi. Tunaamini mambo yameweza kumalizika na tutaweza kuona wawili hawa wakirejea katika hali kama ya zamani, na tunaamini hapo nyuma kabla ya tamko hili watu hawa bado wanawasiliana kutokana na historia hiyo ambayo wameweza kuiandika. Nipe comment yako wewe, unahisi ni kitu gani ambacho kimemwingia Dr. Hamisi Kigwangala mpaka akaweza kuomba radhi kwa Mohamed Dewji?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.